Nilikuwa na mama yangu mzazi, nilikuwa na baba yangu pia mzazi. Sio kwamba yote uliyofanya ilikuwa ni mabaya, kuna mazuri niliyaona. Yale mabaya niliwasamehe tu, Mungu ndiwasamehe hawa. Sikukubali kuyafuata. Lakini wewe unaona tu mabaya tu, mabaya tu. Alafu mbaya zaidi unakaa na watu wabaya tu, wapinzani. Unajua kuna, ngoja niwaambie kama watu wengine hawajui, kuna binadamu tunaishi nao wamezaliwa kama binadamu lakini ni watoto wa shetani kama hujui. Sasa angalia, uwe makini kujichunguza hao watu. Watoto wa shetani hata siku moja hawasemi mambo mazuri kwa mtumishi wa Mungu. Hawasemi mambo mazuri hata siku moja. Watoto wa shetani hawazungumzi hata siku moja mambo mazuri. Kwa sababu baba yao ni mwongo na wao huzungumza huo uongo na ndio waliwekewa kwao. Haijalishi tukaamua leo Gombo wote mvae kanzu nyeupe wote, wanawake na wanaume kanzu nyeupe wote, lakini huko ndani ya kanzu tunajua kilichobebeka. Sikajificha tu, matabia yake ya kishetani tu yako huko ndani. Kwa sababu kwenye moyo amebeba nini? Sio mavazi, sio muonekano wa nje tu, lakini ndani ya moyo wake kuna nini? Na anapoongea hivi, sio mimi tu nazungumza, nimejaribu kufuata makanisa mengine, huduma za watumishi wa Mungu wanazungumza kwamba kwenye kinywa ndiko kunakotoka mambo mabaya. Kwenye moyo wa mtu ameweka nini ndani yake? Huyu mtumishi mzuri wa Mungu, lakini kuna hiki, lakini hiyo, lakini inatoka wapi? Lakini kwa nini iwepo?